Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyopo Dallas, Texas. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa vibali hivi kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine tena kuanza somo jipya kabisa. Itakuwa ni kipindi cha leo tu, kipindi cha siku moja, chenye kichwa kinachosema Majuma 70 ya Danieli. Majuma 70 ya Danieli. Naamini mtumishi atakapoanza ataweza kutufafanulia vyema zaidi. Na kipindi cha leo kinafundishwa na mtumishi wa Mungu si mwingine bali mchungaji Brother GilbertRwela wa pale Umoja Dallas. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe mchungaji wa kanisa la Umoja Pastor Absalom Nasua aweze kufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Nasua.
Amen. Basi nitakwenda kuomba. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu kwa majira na nyakati mbalimbali umekuwa ukiwainua watumishi wa kusimamia kusudi lako, na siku ya leo umetuwekea kuhani wa zamu, mtumishi wako Mchungaji GilbertRwela kutoka Umoja Houston, ili apate kutuhudumia na kwenda kumweka mikononi mwako sasa na kwenda kuanza kutuhudumia katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja, kwa kufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi na bila kupoteza muda, napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni wote katika kipindi cha leo kutoka kwenye dawati letu la Bible Study, na ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo tuweze kuanza kipindi chetu rasmi. Karibu, karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Dada Prisca kwa ukaribisho huo, na nimshukuru vile mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja kwa kufungua kipindi kwa sala ya jioni. Karibuni tena katika kipindi cha Bible Study, kipindi hiki kinachowajia kwa hisani makanisa ya Umoja, tukiwatangazia popote pale ambapo tupo, na unaweza kutusikia popote pale ulipo. Kama ambavyo tumeshasikia jina la somo umeshalisikia, lakini basi kumbuka kwamba unapata nafasi ya kuwa shemasi. Tafadhali kamata ile flyer ambayo unayo kwa hivi sasa katika simu yako, forward kwa watu wengine watatu, ukiwa taarifu kwamba kipindi chako kile cha Bible Study ya Kiswahili cha Kanisa la Umoja kipo hewani. Na vile vile basi, kama kawaida kwa hivi sasa laini zetu katika mute, utapata nafasi ya kuuliza swali ama kuchangia mnamo dakika 43 kuanzia hivi sasa. Mwalimu wetu wa kipindi hiki ni mwalimu ambaye ni mwalimu nasema mwenyeji wa huduma hizi za Umoja International Outreach Church, ni mchungaji kiongozi wa kanisa letu lile la tawi la pale Houston, na tumekuwa naye mara nyingi katika kipindi hiki cha Bible Study. Kwa hivyo ni mmoja kati ya watu wachache ambao hawahitaji utambulisho, lakini atatoa utambulisho wa majuma 70 ya Danieli na ataanza hivi punde. Mchungaji, karibu.
Amen, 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 amen. Asante sana, asante sana Brother Jerry kwa ukaribisho huo mzuri, pamoja na kiongozi wetu Priska kwa kunipa nafasi kama hii nyingine tena kusimama mbele ya wateule, ambayo sasa na yenyewe privilege kuwepo tena kukutana na watu katika kipindi kirefu kama hiki cha saa nzima ambacho kinakuwa na maswali na mafundisho, na hii si mahubiri bali ni mafundisho. Lakini pia nimshukuru mchungaji kiongozi, Mchungaji Absalom Nasua, ambaye ameniombea na ameweza kunitanguliza mbele ya Mungu kwa ajili na hili somo kulileta mbele yenu, nikiwa na uhakika kwamba Roho Mtakatifu ndiye atazungumza nasi. Na somo letu liko katika kila kitu kimejifunga katika mistari mitatu minne, katika kitabu cha Danieli ile sura ya 9 na mstari wa 24 mpaka wa 27. Lakini tutakapokuwa tunasoma pale tunaona vitu vingi vimejisokota mle ambavyo ukivisoma unaweza ukaondoka kapa, eh?
ukaondoka hujaelewa kitu, kwa sababu kuna mambo mengi katika hiyo mistari lakini ambayo yanakava miaka zaidi ya 2000 na kitu, lakini unazungumzwa katika maneno ya mafumbo na maneno mengine huwezi hayaeleweki vizuri, halafu mengine naona kama ni ya kawaida, lakini yamewekwa katika mapana yake, yanakava miaka mingi iliyopita na miaka mingine iliyoko mbele yetu na miaka tuliyomo sasa hivi. Kwa hiyo ujue katika kwa muda fulani nitakapokuwa nafundisha, unaweza ukaona nafundisha labda vitu vya nyuma kidogo na nini hapa ninapoanza, lakini nitafika mahali, nitafika sehemu ambayo wewe upo sasa hivi katika uso wa dunia unapoishi, utajikuta kwamba unaguswa mahali fulani, lakini pia kuna nafasi ambayo itakuwa na tahadhari ya siku zingine za mbele yako zinazokuja. Kwa hiyo ni somo ambalo kama utakuwa makini unaweza kuona mwanzoni aidha linakuboa kwa sababu litakuwa linazungumza mambo ya historia, lakini ya vitu ambavyo vilitokea na vinajenga msingi wa mambo ambayo unayapitia sasa hivi, na vile vile vinaendelea kujenga na kukamilisha na kuweka paa juu ya nyumba iliyokamilika kwa mambo yatakayokupata siku za usoni, kama Yesu atakuwa hajarudi au kama atakuwa amerudi nawe ukawa umeachwa. Kwa hiyo itakuwa vizuri ukapay attention tunapoanza, ukawa makini kusikiliza tunapoanza sasa hivi, na kwa sababu nitakapokuwa nazungumza haya mwanzoni ya msingi, ukiyapoteza sasa hivi, usipoyashika vizuri, huko mbele unaweza ukajikuta unapotea, kwa sababu nitakuwa najenga hewani, nitakuwa sijengi kwenye ule, utakuwa umepoteza ule msingi wa mafundisho au maneno ya Mungu ambayo ameyakusudia. Kwa sababu nikwambia hii mistari minne iliyoko, mstari wa 24 Danieli 9:24 mpaka 27 ni ambayo ndiye imebeba kila kitu. Mstari wa 25 ndio kiboko yao, lakini hii mistari itatupelekea tusambae kwenye Biblia nzima. Tutakwenda kwenye Ufunuo, huko ndio kuna tafsiri nyingi zinazotafsiri hii mistari. Tutakwenda kwenye kitabu cha Yeremia, tutatoka pale tutakwenda kwenye mambo ya Walawi, tutatoka pale tutakwenda Isaya, kwa sababu kama nilivyosema, haya ni mafundisho. Ndio maana ya Bible study ni kusoma Biblia au na kueleweshana. Kwa hiyo mimi huwa si shabiki wa mistari mingi. Unapokuwa mtu akihubiri, mara nyingi wakati mwingine huwa nakataga tamaa ikiwa mistari ikiwa mingi, lakini hii ni mistari ya muhimu sana kuishika na kuijua, kwa sababu na Roho Mungu akusaidie. Nitasoma mistari kadha wa kadha, ila mistari ya msingi ndio hiyo niliyokupa. Nasoma hiyo mistari mingi kadha wa kadha ili upate kuelewa tunakotoka, tulipo sasa na huko tunakokwenda, kama Yesu atakuwa hajarudi au atakapokuwa amerudi, nawe ukawa umeachwa au ukawa umeondoka, umechukuliwa na Yesu, umeondoka na Yesu katika habari ya unyakuo. Kwa sababu nitasoma hii mistari, lakini chapter yote ya 9 ya Danieli inazungumza, lakini kama alivyosema mtumishi Jerry, introduction ya majuma 70. Majuma 70 kwa maelezo mafupi ni majuma 70 ya kinabii. Unaweza ukaona kwamba ni majuma 70, wengine walikuwa wanatamani kusema wiki 70. Si kama vile hiyo, ni neno la kinabii ambalo ndani yake nitakapokuwa ninasoma ndipo utaelewa zaidi. Kufafanulia kwa ufupi sasa hivi unaweza usielewe, lakini si majuma kama yalivyo kwa hesabu za kawaida kwamba ni siku 7 hapa alafu unahesabu juma la kwanza, juma la pili, juma la tatu. Unajua mwaka mmoja una majuma 52, lakini unaweza ukafikiria kwamba kama ni majuma 50 kuongeza mengine akafika mengine 18 tumepata majuma 70. Katika lugha ya kinabii ni vitu viwili tofauti, lakini ndani yake ndivyo Mungu anapenda wakati mwingine kuzungumza kupitia katika unabii wake. Anazungumza katika hali ya mafumbo ambayo inakutaka wewe ujiongeze, uwe na juhudi ya kutaka kupitia Roho Mtakatifu, kupitia maono uweze kufafanuliwa. Kama vile tunavyosomaga hesabu, unakuta unapewa swali, unaanza kulidadavua, unalibomoa, unalibomoa mpaka unakuja kupata jibu sahihi hapo mwishoni. Vitu vya Mungu tusichukulie kwamba ni vitu rahisi rahisi na vyenyewe. Mungu analeta maono kama haya, analeta unabii kama huu katika hali ya mafumbo kama haya, wakati hata Danieli mwenyewe hakuelewa mpaka malaika anakuja kumfunulia, na mengine malaika akamwambia yaweke muhuri kwa sababu ni ya siku za usoni, kwamba haya hautayajua sasa.
ni ya siku za usoni, miaka mingi ijayo, ambayo sasa yamekuja kufunuliwa mpaka katika kitabu cha Ufunuo. Nishapita miaka mingi sana, miaka mamia kadhaa inakuja kufunuliwa, na mengine bado yako katika muhuri hajafunuliwa, lakini yatakuja kufunuliwa. Sasa nataka nisome hiyo mistari minne kama utangulizi, na usikilize kwa makini, na wewe kama una Biblia ni vizuri ukasoma kama utaweza, ukiwa na Kiingereza, ukiwa na Kiswahili, lakini mimi nitasoma katika Biblia ya Kiswahili, Kiswahili chetu cha kawaida. Nitasoma hapo, alafu baadaye nitaelekeza tunaenda wapi. Lakini huo ndio utangulizi wa somo lenyewe, ni kueleza tulikotoka kiunabii, tulipo na tunapokwenda. In case umeachwa au in case umenyakuliwa, utajua mustakabali wako ukoje. Kwa hiyo na kizuri cha muhimu sana, mustakabali wako ni nini? Sasa hivi huko katika dunia hii unaendelea kufanya vinavyofaa, lakini mustakabali wako ni nini? Nitasoma kuanzia mstari wa 24. Labda nianzie mstari wa 20 ili tupate kamwanga kidogo. Danieli 9, nianzie mstari wa 20 mpaka wa 27, ile mistari minane ile, ili tupate mwanga kidogo. Lakini mistari yangu ya muhimu ni 24 mpaka 27, ambayo ina matawi mengi kuelekea katika Biblia nzima. Nisome hapa. Danieli alikuwa amemaliza kuomba, anasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Unapozungumza habari ya dhabihu ya jioni, kwa kuwa hii ni Bible study na nyewe tupate kuelewa kidogo dhabihu ya jioni. Wakati hawa watu taifa lao lilipochukuliwa utumwa kwenda katika nchi ya Misri, wenyewe dhabihu Wayahudi au Waisraeli, dhabihu zao zinajulikana, zinatolewa katika hekalu tu. Wanaweza kawa wako Marekani, wako kwenye masinagogi, huko hakunaga dhabihu. Dhabihu wanajua ni hekaluni, ambalo lilijengwa na Suleiman, likabomolewa, likaja likajengwa na Ezra, baadaye likaja likajengwa na Mfalme Herode. Lakini ndipo wanapojua sasa hekalu ilipobomolewa, ambayo tutakuja kuona huko mbele, walipokwenda kule zile saa zilizokuwa zikitumika kwa ajili ya dhabihu wakazigeuza sasa ziwe ni nyakati za sala. Kwa hiyo hawawezi kutoa dhabihu, lakini wakafanya sasa tutatumia nafasi hii kwa ajili ya sala, kumwomba Mungu. Ndio maana hapa anazungumza, anasema alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Dhabihu zilikuwa zikifanyika kule, lakini hapa alikuwa afanyi, kwa sababu hapa alikuwa kwenye maombi, kwa sababu alitumia kile kipindi walichokuwa wanakifanyia dhabihu kule walipokuwa katika nchi yao Yerusalemu, katika mji wao Yerusalemu na hekalu. Sasa kwa kuwa hakuna dhabihu, akaamua kutumia hii nafasi kwamba okay, asubuhi huwa ni dhabihu, mchana huwa ni dhabihu, na jioni huwa ni dhabihu, lakini nitautumia huo muda kwa ili watu wapate kuelewa, kwa sababu hapa katika iliandikwa kwa Kiebrania, akajua kwamba anapozungumza kwamba dhabihu ya jioni watu wanaelewa kwamba ni saa ngapi. Kwa hiyo akasema wakati wa dhabihu ya jioni akaniagiza, akaongea nami akasema, e Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Malaika Gabriel anapokuja ni messenger, ametoka kwa Mungu, analeta ujumbe mzito sana. Anamtaarifu ya kwamba anapendwa, na anamtaarifu kwamba toka ulipojitia nguvu kwamba alirushwa upesi kuja, anasema akamgusa panapo, maanake alikuwa katika maombi, pengine ameinama chini, amesujudu, akamgusa, anamwambia inuka sasa nikupe akili ufahamu. Mwanzo wa maombi yako toka alipoanza ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe mtu unapendwa sana. Basi anakwambia sasa, kwa kuwa anamwambia habari nitakayokuambia, itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya.
Sasa naingia kwenye mstari wa 24 ambao nilikuwa nazungumza, nilikuwa nakupa kwamba uone tunakotoka. Muda wa majuma 70, somo letu hapo, muda wa majuma 70. Na kama nilivyokuambia, upate kufahamu majuma 70 ni majuma ya kinabii, sio majuma unayohesabu katika kalenda yetu, na tutakuja kuona yakoje hayo majuma 70. Anasema muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako, yani Israeli, na juu ya mji wako mtakatifu, yani Yerusalemu, kwa sababu Daniel alikuwa anaombea nchi yake, watu wake, na ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele. Naona hapa unabii una tendency ya kuzungumza mambo yaliyopita, akazungumza mambo ya mbele, akarudi akazungumza mambo ya nyuma, akazungumza mambo yaliyopo. Ndivyo unabii ulivyo. Usiuchukulie kwamba anakwenda kwa sequence, anakwenda kwa mtiririko kwamba tunaanzia mwaka 2000, 2005, 2000. Anaweza akaenda mwaka 2050, akarudi akazungumza 2005, akarudi akazungumza 2010, akarudi akazungumza. Ndivyo unabii ulivyo. Sasa hapo anapozungumza, anazungumza hapa mambo mengi, kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza, tutakuja kuiona hiyo amri, amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa hapo, unaweza ukatambua Masihi aliye mkuu ni Yesu. Kutakuwa na majuma 7. Naona anaanza yale majuma 70 yanaanza kugawanywa. Kutakuwa na majuma 7. Na unapofikiria majuma 7 unaweza kufikiri ni kitu rahisi, hata miezi mitatu haifiki, au inaweza kuwa ni miezi mitatu, lakini sio hivyo. Tutaendelea kufahamu hivyo. Kutakuwa, anasema, anazungumza hapa majuma 7. Na katika alafu anaongeza tena, hiyo ni semicolon, anaweka kitu koma kubwa. Na katika majuma 62, hiyo ni nyingine tena, ni majuma mengine. Katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia zake kuu na handaki, naam katika nyakati za taabu. Kwa hiyo unaiona lugha hii, unaweza kuisoma juu juu, unaweza kusema vitu gani vinaongelewa hapa. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali. Masihi, najua Masihi anayejulikana ni Yesu, atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu. Yote haya tutakuja kuyaona. Atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa. Mstari wa 27 anasema naye atafanya agano thabiti. Sasa hiki ni kipindi ambacho sasa natakiwa tuangalie hapo kwamba okay, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo, yani katika hiyo juma, katika juma moja, katika nusu ya juma hiyo ambayo ameisema, ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Amen. Sasa hiyo ndio msingi wa somo letu kwa siku ya leo, na tutakwenda polepole ili tuweze kufahamu. Kama nilivyosema, inabidi nijenge msingi. Kama mnakumbuka, katika siku za nyuma nilikuwa nafundisha kwenye prayer line, nilikuwa nazungumza habari ya unabii. Unabii unajengwa katika mambo kama hayo. Inabidi mtu anayetoa unabii awe ni mtu ambaye kweli ametumwa na Mungu na amekamata maono kutoka kwa Mungu. Na huyu Danieli alipima. Niweze kukupa historia fupi ya nabii Danieli alipotoka, alikuwa ni katika awamu ya pili ya vijana waliotekwa na mfalme Nebukadneza.
Mwaka 587 BC, yani kabla ya Kristo, wakachukuliwa katika nchi ya utumwa ya Babeli akiwa na umri wa miaka 14 15 pale, alikuwa ni kijana mdogo. Na kitu cha kwanza walichowafanyia hawa vijana, yeye tunamkumbuka yeye akiwa na Meshach, Shadrach na Abednego, walichukuliwa, walikuwa ni vijana wanaitwa noble, walikuwa ni vijana ambao ni uzao wa kifalme, ni vijana wenye sura nzuri, nyuso nzuri, ni vijana wenye akili nzuri, kwa sababu walikuwa wanafunzwa katika jumba la kifalme. Wamechukuliwa kutoka kule wakiwa ni vijana, na kitu cha kwanza ilikuwa ni kuwaondoa utu wao, kuondoa utu. Kitu cha kwanza walikuwa na wahasi, castration, wanawafanya matowashi, Alafu kitu cha pili walichokuwa wanafanya ni kuwabadilisha majina yao, wachukue majina ya miungu ya taifa la Babeli. Na kitu cha tatu ni kuwafundisha lugha ya Kibabeli. Na kitu cha nne ni kulishwa chakula cha miungu ambacho kimetolewa sadaka kwa nani ya Kibabeli. Kwa hiyo hiyo yote ilikuwa kwanza ni kuwatoa utu wao wa kiungu. Lakini ukiangalia vijana, pamoja na kwamba wamehasiwa, pamoja na wafanya, lakini pamoja na umri mdogo walifika wakamwambia chakula cha mtume atakula, kwa sababu wanajua kimetolewa kwa sadaka kwa mitume, kwa miungu. Wakasema tupe mtama na maji, na Mungu akawajalia. Kwa hiyo unaona mtu kama huyu kabla hajajengwa mpaka kuwa nabii mkuu namna hii, kuweza kupokea unabii mzito namna hii, mkubwa namna hii, alijengwa, alipitia majaribu mazito, akaingizwa, wengine wakaingizwa katika tundu la simba, wengine wakaingizwa katika tanuru la moto, lakini yote hayo wakayapita, wakashinda, na mwisho wanafika katika eneo kama hili. Mungu sasa anaona kwamba huyu ni mtu anastahili. Ndio maana Mungu anasema upendwaye, a treasured person, a treasured thing, ni mtu ambaye anapendwa sana. Baada ya kupita majaribu ya haya matanuru ya moto, matundu ya simba haya, kuwa castrated, kulishwa vyakula, kubadilishiwa majina, vyote hivyo mpaka kuondolewa utu wao. Lakini Mungu anakuwa kwamba huyu is a treasured person, ni mtu ambaye anapendwa sana, naweza nikamwamini na kuweka unabii wangu, na akaweza kufikisha, na malaika akaja akaudeliver, akauleta, akamkabidhi kwamba unabii ndi huu, ni huu na huu. Kwa hiyo basi kwenye tuanze kwanza, anazungumza sasa, nianze sasa kueleza haya majuma 70 yamekaaje. Maombi ya Danieli ni juu ya taifa lake kama alivyokuambia Israeli, ili lifunguliwe katika utumwa. Na Danieli anaonyesha jinsi gani alivyokuwa ni mwombaji. Nikisoma hiyo sura ya 9, ukisoma na ndio maana nasema tutasambaa sambaa kwenye Biblia, lakini mstari ya msingi ni hiyo ishikilia. Ukisoma Danieli kuanzia mstari wa kwanza 9, hiyo mstari wa kwanza, Danieli 9 mstari wa kwanza, namuona Danieli kuanzia huo mstari wa kwanza anaendelea mpaka mstari ule wa ukiendelea mpaka mstari wa 19 pale, Danieli anaonekana analiombea taifa lake. Maombi ya Danieli yalikuwa yanaendana na neno la Mungu. Sasa ukiangalia katika Yeremia sura ya 25, Yeremia sura ya 25, nataka tusome pale ili upate kuona kwa nini. Yeremia sura ya 25 nitasoma kuanzia mstari wa 11. Yeremia 25 nitasoma kuanzia mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, na nchi hii yote, anazungumza kabla hawajaenda utumwani sasa hapo, na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Sasa hii ni miaka 70. Hii sasa inapozungumza miaka 70, hii ni miaka 70. Nazungumzia habari ya majuma, miaka 70. Na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele. Nami nitaleta juu ya nchi ile. Nishie hapo, nishie labda nishie mpaka hapo, nisiende, ili tuende na sehemu inayoendelea. Kwa kifupi, Mfalme Nebukadneza alianza kutawala ile taifa la Israeli alipoteka pale Mwaka 609 BC. Naomba hiyo miaka usishike sana, nataka kwa sababu ni mahesabu, sitaki isikusumbue sana. Mwaka 609 kabla ya Kristo. Na baada ya hapo mwaka 539, mwaka 539 wana wa Israeli wakaanza kuruhusiwa pale, lakini walianza kuruhusiwa kwanza 445, lakini 539 ndio ruhusa ilianza kutoka. Uki minus pale unapata miaka 70. 609 mpaka 539 utapata miaka 70. Naomba hayo usiatilie maanani kwa sababu hizi ni namba, kutakuwa na namba nyingi ambazo sitapenda tuzichambue sana, lakini ndivyo zilivyo na zinakupa uhakika kwamba hata historia na hesabu za kibinadamu zinakubaliana na hizi nabii zilizotajwa humo. Kwa hiyo mwaka 609 mpaka 539 zote hizo ni BC, unapata miaka 70. Lakini Danieli katika kuomba, na Biblia inazungumza kwamba mstari wa pili anasema sura ya 9, anasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana limjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa. Ukiwa ni kwamba ile nchi ilikuwa imebakia ukiwa kwa sababu watu waliondolewa pale. Ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Sasa nabii Danieli anapovisoma vitabu anatambua Roho wa Mungu anakuja juu yake na kuweza kumfahamisha, sasa miaka 70 ilikuwa sio jambo rahisi, kwamba pamoja na kwamba miaka 70 imefika, kwamba ni kipindi Mungu alisha determine kwamba hapa watu watakaa miaka 70 alafu warudi nyumbani, lakini haiwezi kuwa rahisi namna kwamba wataondoka. Ilitakiwa awepo mtu wa kusimama katika nafasi wa kuomba yale maono yapate kutimia. Ndio maana tunasema kwamba unaweza unabii ukatabiriwa juu yako, maneno yakazungumzwa juu yako, ukawa na maombezi kwamba utakuwa hivi mwakani, utakuwa na biashara kubwa, lakini inabidi kuwe na sehemu ya kuiombea hayo maono, kuwe na sehemu ya kuombea hicho kitu kilichotabiriwa juu yako. Sasa Mungu alishatabiri miaka 70, ilikuwa ni kitu rahisi kwamba sasa tunaondoka, lakini ilibidi Danieli aombe, atubu kwamba kweli miaka 70 imetimia, sasa tunaondokaje hapa? Ilibidi aombe. Ndipo malaika anashuka kumwambia, tangu ulipoanza maombi yako yalisikiwa, nami nimekuja kuletea hizi habari. Anakuja kumpa taarifa kwamba sasa wewe ni mtu unayependwa na nakuletea habari hizi toka ulipoomba. Hizi ndio habari nazo, kuanzia mstari wa 24 ule mpaka 27 ndio anakuja kumfahamisha habari kwamba wataondoka kweli, lakini haya matukio yatakuja kuwapata huko wanakokwenda. Yanalipata taifa la Israeli, lakini pia na sisi watu ulioko sasa hivi tumezungumzwa humo. Sasa basi, ukisoma tena katika Yeremia sura ya 51, Yeremia sura ya 51, nataka nikuwekee msingi kwa sababu Yeremia sura ya 51 na mstari wa 28 mpaka 30. Ya Yeremia 51 mstari wa 28 mpaka wa 30. Anasema, wekeni mataifa tayari juu yake, wafalme wa Wamedi na maliwali wake na maakida wake na nchi yote na ya mamlaka yake. Nayo nchi yatetemeka, nayo ina utungu, maana makusudi ya Bwana juu ya Babeli yasimama kuifanya nchi ya Babeli ukiwa isikaliwe na watu. Sasa Mungu anazungumza kwamba sasa Babeli sasa imefikia mahali sasa inatakiwa iwateme hawa watu, iwaachilie warudi katika nchi. Yeremia anazungumza haya maneno yeye miaka mingi kabla hapo haya mambo hayajatukia. Sasa kizuri chake, mstari ambao wengi tumeuzoea, tutakwenda kusoma katika Yeremia sura ya 29. Yeremia sura ya 29 ni mstari wengi tumeuzoea sana huu, lakini ujue muktadha wake ulikuwa na mambo mengine ambayo wengine tunajipongezaga na huu mstari, lakini Mungu alikuwa na maana yake. Yeremia sura ya 29 nitaanzia mstari ule, nitaanzia mstari wa 10 pale. Ngoja nione kama wa 10 au wa 9. Ya, nianzie hapo. Nitaanzia mstari wa 10. Yeremia 29 na mstari wa 10. Anasema, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, tunarudi kwenye miaka yetu 70, nitawajilia ninyi, kwamba anaenda kuwatoa katika taifa lile. Narudia tena, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa, yani Yerusalemu. Huyu ni Mungu anaongea kupitia kinywa cha nabii Yeremia kabla hawajaenda utumwani, lakini anawaambia miaka 70 mtakwenda kule, lakini baada ya miaka 70 nitawarudisha hapa miaka itakapotimia. Sasa mstari wa 11 huwa tunauchukulia credit kwetu sisi, lakini ukiangalia muktadha wa huu mstari, watu wengi dunia nzima, huu ni mstari ambao unabebwa na watu. Utasikia nawaza mawazo nao wazia nini, najua mawazo nayo wazia nini, lakini inabidi kweli uikize katika muktadha ule na uhakikishe kwamba Roho Mtakatifu ameapply kwako. Mstari wa 11 unasema hivi, nauongezea tu ili upate na wewe kujua huu mstari umetokea wapi, sio kwamba tu unatokea hewani hewani. Mstari wa 11 unasema, maana baada ya kuambia kwamba atawatoa katika ile taifa katika utumwa, anasema maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Sasa hapo ndio kama Daniel alipoingia, ataomba naye atamsikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Sasa Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba okay, mtakwenda huko, lakini mstari wa 11 anasisitiza anayajua mawazo anayowazia. Watu wanaweza kuwa nawaza kwamba naenda kufa kule kwenye nchi ile. Anayajua mawazo aliyokuwa anayawazia. Anasema kuwapa tumaini siku zenu za mwisho, kwamba watafika mahali watatoka katika utumwa. Ndiyo muktadha wa neno zima hili la mstari wa 11 ambao mara nyingi tunaubebea credit sisi wenyewe, lakini Mungu alikuwa amaanisha juu ya taifa, ila na wewe pia unaweza, kama nilivyosema, unaweza ila unabidi ujue jinsi ya kutumia na kuapply, ni mahali gani una apply katika wewe umetokea wapi mpaka Mungu aweze kukuwazia mawazo mema. Inabidi uelewe huu mstari pia. Sasa basi, nikiendelea sasa, uhamisho ulitabiriwa kwa miaka 70. Nebukadnezar alipotawala alianza kama nilivyowaambia pale. Baadaye Dario, mfalme Dario akaingia pale akawatoa. Lakini nataka tusome pia Isaya 44. Labda niache niruke, niache kwa sababu Mungu anazungumza habari ya mfalme Koresh. Hizi zote ni nabii hizi, lakini katika Isaya pia imezungumzwa. Nataka nisome pia sasa Danieli. Haya maombi na yenyewe niaruke ili tuende kwa wakati, tunaweza tukarudia siku za mbele kidogo. Niende katika jibu la Mungu katika muda wa majuma 70 ya kinabii kwa mkono wa malaika Gabrieli, mstari ule wa 20 mpaka wa 27 kama nilivyozungumza. Jibu la Mungu lilikuja haraka kwa mkono wa malaika Gabrieli. Danieli anapata jibu hata kabla ya muda wa maombi yake haujaisha. Mstari wa 21, mtu ambaye anasema yule mtu Gabriel aliruka haraka. Angalia neno asema yule mtu. Neno hili ni neno la Kiebrania ambalo linatamka haishi. Anapozungumza haishi halimaanishi mtu wa kawaida, bali linatofautisha na watu walio duniani au waishio duniani. Alipozungumza hili neno mtu yule, kwa Kiebrania ina maana inasema haishi, haishi, kwa maana ya kwamba huyu mtu ni tofauti na wale wanaoishi duniani, na malaika wa mbinguni. Hapa anakuwa anamaanisha, angekuwa anamaanisha mtu wa duniani, pengine angetumia neno la Kiebrania anaitwa Adam, kwa hiyo ndio mtu wa kibinadamu, au Enosh, huyo ndio linalofananisha na mtu wa kidunia. Naona Wayahudi waliokuwa wakiishi uhamishoni kama nilivyokuambia, hawakuweza kutoa sadaka za jioni na asubuhi katika hekalu lililobomolewa, bali walizikumbuka nyakati za sadaka kama nilivyokuambia, kwa kuzifanya nyakati za maombi. Sasa malaika Gabriel anamtia moyo kwamba alipoanza tu kuomba, anazungumza jinsi anavyopendwa, Danieli anayependwa, most treasured, kama nilivyozungumzwa, na malaika amekuja kumpa akili na ufahamu. Sasa mstari wa 27 anazungumza majuma 70 ya Danieli ya kinabii, na kila juma upate kuelewa kwamba kila juma, sasa nataka kufafanua habari ya majuma haya 70. Kila juma lina maana ya miaka 7. Ikitajwa juma moja maana yake ni miaka 7 katika mambo ya kibiblia, katika hesabu za kibiblia. Nitasoma labda niweze kuonyesha jinsi, kwa sababu kila kitu hapa inabidi kitafsiriwe kwa jinsi ya kibiblia, Biblia inavyosema yenyewe, tuweze kutafsiri Biblia inavyosema, kwa sababu nikikwambia hivi kwa mdomo pengine unaweza usielewe vizuri, lakini nitafika huko mbele nitakuonyesha kwa nini juma linaitwa miaka 7. Ngoja tuendelee hapo mbele kidogo, alafu tutakutana na hilo. Anasema majuma 70 ya Danieli kiunabii, kila juma ni miaka 7. Kwa hiyo majuma 70 ukizidisha mara 7 unapata miaka 490. Na kama nilivyokuambia usitilie maanani hizo namba kwa sababu zitakusumbua. Itakuwa na kwa nini majuma 70 kwa miaka 70? Ni kwa sababu hawakuishika ile inaitwa yubile au jubilee. Nakumbuka mwaka wa kinabii una siku 360 tofauti na mwaka wa kwetu ambao ni 365 na robo. Mwaka wa kinabii una siku 360 tofauti na mwaka wa kalenda yetu. Miaka hii ni kipindi ambacho Mungu amekitenga kulitimiza kusudi lake kwa taifa na ukombozi wa kiroho wa taifa la Israeli. Kwa hiyo majuma 70, vipindi vya miaka 7 vimegawiwa katika sehemu kuu tatu za matukio ya kinabii. Sasa tunaanza kuingia ndani katika majuma 70. Majuma 7 kama tulivyosoma, alafu kuna majuma 62. Majuma 7 ukijumlisha juma, alafu kuna majuma 62, yote kila kitu kina sehemu yake. Majuma 7 ukijumlisha 62 inakupa majuma 69. Alafu kuna juma la mwisho moja inatimiza majuma 70. Ndani ya hivi vipindi vitatu umebebwa ukamilisho wa matukio makuu 6 ya kinabii kwa ajili ya mji mtakatifu Yerusalemu na kwa watu wa agano wa Israeli. Matukio ya kwanza yanahusu kuondolewa kwa dhambi. Matukio matatu ya kwanza. Kuna yani haya nimezungumza vitu 6 viko hapa. Katika hizi miaka yote ya haya majuma 70 kuna vitu vimezungumzwa pale na matukio makuu 6. Tukio la kwanza ambalo limeandikwa katika hii mistari ya Danieli nasema kuna kutabiriwa kuongezeka maovu na kusimikwa kwa ufalme wa Mungu duniani. Yesu alikuja, ngoja nisome pale tukio la kwanza, labda nisome pale upate kusikia, twende pamoja. Danieli sura ya 24. Dakika zinakwenda, lakini tutafika mahali hapa. Kama nilivyosema, nitakuwa najenga msingi sana zaidi kwa sababu msitaki huko mbele tuweze kupotezana. Sura ya 9 mstari wa 24 kuanzia mstari wa 24 pale anasema hivi: muda wa majuma 70 ambayo nimekuambia umegawanya mara tatu, majuma 7, majuma 62, alafu na juma moja. Anasema umeamua juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu. La kwanza, ili kukomesha makosa, kwa sababu Biblia inatabiri kuongezeka kwa maovu, lakini pia inazungumzwa kwa habari ya kusimikwa kwa ufalme wa Mungu. Yesu alikuja na madhihirisho ya ufalme wa Mungu, lakini kusulubiwa kwa Yesu hakukukomesha makosa haya. Makosa ya watu waliendelea na dhambi. Dhambi na makosa yatakomeshwa wakati wa utawala wa Yesu wa duniani miaka 1000 ambayo tutakuja kuisoma huko mbele baadaye. Namba 2 anazungumza kuishiliza dhambi. To put an end to sin. Ndio Biblia kwa Kizungu inasema hivyo. Tendo hili linafanana na lile tendo la kwanza la kukomesha la kwanza lile la kukomesha makosa. Lakini hapa ina maana ya kukomesha maovu ni kuinuliwa kwa jamii mpya duniani ambapo itakaa. Ndio maana nimezungumza unabii unakwenda mbele na narudi nyuma. Na hii nitakuja kuifafanua baadaye, ni kwamba itakufika kipindi ambapo Yesu atakuja kutawala duniani kwa inaitwa milenia, kipindi cha miaka 1000 ambapo hakutakuwa hakuna dhambi yoyote. Naomba ufuatane na mimi huko mbele, tutakuja kulifafanua vizuri, usije ukapotea hapa. Huko mbele Yesu atakuja kutawala kwa miaka 1000 ambapo kutakuwa hakuna dhambi, hakuna ni. Biblia inazungumza mtoto atacheza na nyoka, na nyoka hata muuma, mwanapunda atacheza na simba, na simba naye hata muuma. Kutakuwa na amani na shwari. Hiyo sasa anapozungumza kuishiliza dhambi, yani kwamba to put an end to sin, ni kwamba hakutakuwa na dhambi kipindi hicho, ni nyakati za utawala wa milenia miaka 1000 hapa duniani. Anasema kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu. Hiyo ni namba 3. Hapa tendo hili ni la kusulubishwa kwa Yesu msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi na upatanisho wenye dhambi kwa Mungu. Upatanisho huu unafungua mlango wa milenia, ile miaka unafungua milango kuja kuingia kwenye milenia. Tendo hili litatendeka kabla ya kusimikwa kwa utawala wa Yesu wa milenia. Ukisoma nitakusomea kidogo kidogo Danieli sura ya 2. Danieli sura ya 2, nataka nigusie kidogo hapo. Danieli sura ya 2 mstari wa 35. Danieli sura ya 2 mstari wa 35, neno la Mungu linasema hivi. Anapozungumza habari ya, anasema ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari, upepo ukavipeperusha hata asionekane mahali pake. Na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu ikawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Sasa hapa nimegusia kitu kidogo, lakini anachozungumza hapa, itafika wakati ambapo Yesu atakuja kubomoa falme za dunia hii. Anapozungumza kuijaza dunia, maana Yesu atakuja kujaza dunia katika, atapiga falme zote ovu na atakuja hili ni neno la kinabii pia, na nimekujengea hapo, baadaye utakuja kuliona. Lakini mstari wa 44 pia anazungumza kitu kama hicho, anasema hivi: na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali atavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, na utasimama milele na milele. Kitu kimoja ambacho kinaweza kusimama milele na milele ni ufalme wa Mungu. Falme zingine zinakuja. Kwa hiyo unaposoma maelezo kama haya, yanaanza kutafsiria kile kitabu pale, ile chapter tulikuwa nasoma, unaona kuna ufalme ambao utakuja kutawala milele na milele, ambapo ni Yesu mwenyewe. Kitu kinachodumu milele na milele ni Yesu tu, hakuna kitu kingine. Sasa matukio matatu, la tatu na la pili yanahusu kurejeshwa kwa haki duniani. Sasa kitu kingine nasema kuleta haki ya milele, ndio hiyo ambayo tunazungumza, the righteousness of ages. Kwa Kiebrania pale anasema Sedak Olamim, lakini haki ya milele, haki ya milele, Sedak Olamim. Hii inaonyesha jamii mpya duniani ambapo ndani yake adili na unyofu, haki ambayo ni justice, na maisha yanayoongozwa na neno la Mungu zitakaa duniani kuleta haki ya milele. Tofauti na jamii zinazoendelea hapa duniani na tangu awali. Huu ni wakati wa utawala wa Yesu kama nilivyokuambia milenia, ingawa hata sasa katika jamii ya maisha ya wacha Mungu hali ipo kwamba watu wanamcha Mungu, wanapenda haki, lakini wanaishi katika mazingira ambayo hayafai. Mazingira ya kutokumcha Mungu yametuzunguka, tunapotea. Hali hii ipo, lakini ukamilifu wake utakuja wakati wa utawala wa Yesu wa milenia, ambayo ni miaka 1000 wa kipindi kile, miaka 1000 atakapokuwa akitawala. Na hilo tutazungumza sana, hilo la miaka milenia, na itabidi ufikirie kwamba na wewe inabidi uwepo kule. Kwa hiyo nakupa chachu kwamba siku hiyo miaka ya milenia ujipange kwamba ujitahidi uwepo. Anasema kutia muhuri na maono, hiyo ni sehemu ya tano, kwa sababu nimezungumza package ya mambo sita. Kutia muhuri maono, yani kukamilisha maono. Anasema ngoja nisome pale Daniel 9, Daniel 9 hiyo turudi kwenye hiyo mistari yetu, mstari sura ya 24.
Anasema kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii. Sasa kwa hiyo ni zile nabii zote. Huu ni utimilifu wa mpango wa lengo la Mungu ambao Mungu wa ukombozi wa majira yote ya mwanadamu. Yaani nabii zilizotabiriwa nyuma, nabii zilizopo na zingine zitakazokuja zitawekwa katika ukamilifu. Na ukamilifu wake uko ndani ya Yesu, wapendwa. Wakati huo Yesu atapokea mamlaka ya utawala hapa duniani, utukufu na mamlaka kamili. Ni wakati, nazungumza tena, ni wakati wa milenia. Nitakusomea tena hiyo milenia, naizungumza sana, lakini tutakuja kuiona kiundani zaidi. Ukisoma labda kidogo Danieli sura 7 na mstari wa 14. Nitasoma kidogo kipande kidogo tu hapo. Danieli 7 mstari wa 14. Neno la Mungu: naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Jesus, huyo ni Yesu mwenyewe. Tunapozungumza habari ya milenia, tunapozungumza utawala wa Yesu, ndio haya mambo itafika mahali na mataifa yote watamtumikia. Timizo hili la nabii zote yake litakuja baada ya mateso na kifo chake msalabani. Atakaa katika kiti cha enzi cha Daudi kama tunavyofahamu, na kutawala milele na milele. Sasa tunapokuja ile pointi ya 6 inasema kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu, ambalo ni kwa lugha ya wenyewe kule wanasema Godeshi Kadashim, ambayo ni lugha ya Kiebrania. Anasema katika lugha ya Kiebrania neno aliye mtakatifu lilitumika kutakasa hekalu na vyombo vyake. Hili neno tumesoma katika Danieli hapo, turudi hapo kwenye mstari wa 24, kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono, alafu anasema kutia mafuta yeye aliye mtakatifu na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Kwa hiyo mstari ule wa 20 unazungumza vitu ambavyo vitafanyika katika majuma 70 ambayo nimezungumza itakuwa ni miaka kadha mingi tu. Haya mambo yote yanayozungumzwa yatatimizwa hapo katikati, lakini unabii upate kuelewa kwamba unabii unaweza ukazungumza mambo ya sasa, ya kesho, na mengine ya nyuma na mengine ya mbele sana, lakini pia unabii ukawa unatimizwa kwa vipande vipande, kingine kinatimizwa hapa alafu kingine kuja kukamilishwa baadaye. Unaweza ukazungumza habari ya unabii kwamba umezungumza labda habari ya kujengwa hekalu, lakini lisikamilike leo, ikavunjika, ikasimama, ikaja baadaye, ikakamilishwa baadaye. Unabii unatimia pia kwa vipande vipande, upate kuelewa habari ya unabii. Hili somo ninapofundisha niliwahi kulipitia miaka ya 90 mwishoni kule, nikalisoma sana, baadaye nikuja na tena hapo katikati nikasoma, lakini majuzi tena niweza kupata kubrush hili somo nikaweza kulielewa zaidi kiundani. Kwa hiyo ninapokupa hivi vitu una uwezo hata wewe mwenyewe kwenda kusoma na kujiridhisha. Lakini kitu ninachokupa hapa ni kitu ambacho nimekichuja, ni kitu ambacho nimekipitia, ni kitu ambacho nimekihakikisha, na namuomba Roho Mtakatifu anisaidie nikilete kama kilivyo, na wewe Roho Mtakatifu akuwezeshe kukipokea kama kilivyo, na kama kuna mahali pa kurekebisha, Roho Mtakatifu tu ndiye akurekebishie, akutengenezee kiingie ndani ya moyo wako. Ikiwa nimebakiza dakika chache, nataka nimalizie kitu kimoja, hili ambalo la kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Kwa hiyo litumika kutakasa ile Godesh Kadashim litumika katika kutakasa vyombo vya hekalu na vyombo vyake, maana ni takatifu. Lakini ni vizuri kuelewa matukio haya. Hekalu, kwa nini hekalu liwepo kipindi cha milenia? Kwa hiyo kipindi cha milenia hekalu litakuwepo kwa sababu ili sadaka zitolewe, lakini itakuwa ni kitu ambacho ni kama tunaita ceremony, kwa sababu Yesu mwenyewe atakuwepo. Ni matoleo ya ukumbusho kwa kile chakula, kama vile chakula cha Bwana. Ni vizuri kuyaelewa kwanza matukio haya sita na kuliangalia kwa undani juma la 70. Kuna juma la 70, amezungumza juma moja. Tumezungumza kuna majuma 7, majuma 62 na juma lingine moja. Yote inakamilisha majuma 7. Lakini hapa katikati kuna kitu ambacho hata Danieli aidha hakuona au hakuonyeshwa, Mungu aliamua afiche. Kuna kitu ambacho nitakuja kuzungumza hapa katikati, nacho ni kipindi cha kanisa, akizungumzi katika hapa haya mambo aliyoko hapa. Kwa hiyo naomba upate kuelewa haya. Kumbuka matukio haya sita ya kinabii hayakutimizwa kikamilifu, na tendo la msalaba na kuzinduliwa kwa kanisa baada ya kupaa kwake Yesu Kristo. Hivyo muda huu wa majuma 70 haukutimizwa kwa mfululizo wa matukio, bali ni vipindi vya matukio kwa nyakati mbalimbali. Na kwamba muda huu tumezungumza miaka, tumezungumza majuma 70 ukizidisha mara 7, ukizidisha majuma 70 ukizidisha mara 7 unapata miaka kama 490. Haukuishia baada ya kuzinduliwa kwa kanisa la Agano Jipya. Na wiki la 70 la Danieli, wiki la 70 au juma la 70 litatimizwa kabla ya kurudi Yesu mara ya pili na kusimikwa kwa, litatimizwa lile juma la mwisho la 70 inayozungumza lile litatimizwa kabla ya kurudi Yesu. Yesu kuna sehemu mbili, kurudi kwa Yesu kumegawanyika mara mbili wapendwa, kama kwa faida wengine, najua wengi tunajua, lakini kwa faida wengine ambao hatujui, kurudi kwa Yesu kumegawanyika mara mbili. Kuna kule ambapo kunaitwa Yesu atarudi, ataishia mawinguni. Hiyo inaitwa ni rapture au ya unyakuo. Hapo watakaomuona ni wale wachache tu ambao wameitwa, ambao wanamjua Bwana, atashuka duniani. Parapanda italia na malaika, parapanda itakapopigwa na malaika mkuu italia, watu watakwenda kumlaki Bwana mawinguni, hapo hataonekana duniani. Hiyo ni mara ya, tunazungumza mara ya atakaporudi mara ya pili, lakini sehemu ya kwanza ya mara ya pili ataishia mawinguni, atanyakua watu, wataondoka naye, watakwenda miaka 7 hapo katikati atakaa. Mara ya pili atakaporudi, atarudi sasa kwa ajili wakati taifa la Israeli na watu wengine kumeshakuwa na huku chini kumeharibika, watu wanakufa, chapa ya mpinga Kristo inapigwa. Ndio hapo tunaomba kwamba usiombe uwepo kipindi hicho, jitahidi kwamba wakati huo umeondoka. Tutakuja kuona hapo tutakapofikia pale na kwenda kumalizia hapo sasa hivi, ili nitakapokuja nianze kuingia zaidi katika vipindi vyenyewe hivi. Lakini tunaomba kwamba atakapokuwa na kuja mara ya pili ambayo tutakuja kuizungumza, uwe tayari, uwe umekwenda mawinguni, usiwe umebaki duniani. Kama atakuja kesho ama atakuja leo, atakuja, lakini ni ku make sure you are not here, kwa sababu utakapobaki kupona kwako kutakuwa kwa tabu sana. Wachache sana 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 watapona. Biblia, hata wateule watakuwa katika shida sana, mateso. Kuna wengine watavumilia wakipiga, wanaojua Biblia, wanaojua maneno kama yatakayowafundisha, wataona kwamba kumbe kama wameshanyakuliwa hapa, I have 7 years hapa, ngoja nivumilie nikatwe mkono, ngoja nivumilie nikatwe mguu, ngoja nivumilie nichomwe, nitobolewe macho, lakini after 7 years I know atarudi. Sasa but you don't wanna be there, hutakiwi kuwa pale, usiombe uwe katika kipindi kama hicho. Lakini sitakizungumza sana hicho kipindi kwa sababu tutakizungumza siku za mbele, kipindi kitakachokuja huko mbele. Hope mtumishi watakuwa wamenipa kipindi kingine kinachokuja huko mbele, tutakwenda kwa undani, kwa sababu nataka tunapozungumza nakupa historia na msingi wa mambo yanakotoka, ili utakapojikuta hapa ulipo utajua jinsi gani ya kujitayarisha kwa ajili ya kipindi kijacho, kwamba unyakuliwe au uachwe. Utakapokuwa umenyakuliwa utafanya nini? Utakapokuwa umebaki kitu gani kitakutokea? Kwa hiyo uwe katika mkao huo na mtazamo huo, lakini nakusihi wewe mwenyewe uweze kuyasoma maandiko haya. Yamkini unaweza usiyaelewe sana, lakini tutaeleweshana, ninakuhakikishia tutaeleweshana, na utaelewa utakapotoka hapo, utaelewa sana tutakapokuwa tumemaliza majuma 70 ya Danieli. Mungu awabariki. Nirudishe kipindi kwa moderator wetu Jerry Mkony, aendelee na sehemu ya maswali na majibu. Karibu.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji GilbertRwela kwa somo zuri kubwa la kusisimua hili, majuma 70 ya Danieli. Kama ambavyo anza katika introduction yake, tulivyoona heading, wengi tulikuwa tunaanza kuhesabu kwenye kalenda zetu ili tuweze kufika majuma 70, lakini kama uweza kupata nafasi kusikiza vizuri kabisa, umeweza kupata pale ambapo imeweza kutokea. Tunamshukuru sana Mungu katika hilo, na kama ambavyo mwalimu ameweza kutukaribisha, tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu. Tafadhali angalia simu yako wote kabisa, mpo katika mute kwa hivi sasa, unabonyeza alama ya nyota namba 6 hadi *6 mara moja tu inakutoka katika mute. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, I like that. Karibu, karibu, jina la kwanza na pale ulipo.
Amen.
Emiliana Kuyangana from Houston. Asante Mchungaji Lwela kwa somo zuri sana. Mi na swali moja tu kwenye miaka 7 ambapo amesema Yesu atakapokuwa amerudi mara ya kwanza before hajarudi mara ya pili, hapo kwenye hiyo miaka 7 hapo kutakuwa mauti itakuwepo au haitokuwepo? Amini kipindi hiko cha mateso kwamba watu watakuwa wanateswa, kwamba kutakuwa kuna kufa au hamna kufa, ni mateso tu bila kufa. Amen.
Amen, amen, amen. Umeuliza swali zuri sana na umewahi kwenda mbele katika somo langu. Nilikuwa nawapa kionjo cha mambo ya mbele, lakini umezungumza vizuri sana hapo. Mauti yatakuwepo kama kawaida, na watu unaweza ukakatwa mkono na baadaye unaweza ukauawa, lakini ndio baadaye utakuja kuona katika kitabu cha Ufunuo inazungumza wale waliokufa, waliotoka katika dhiki kuu. Kuna watu watauawa katika kipindi cha dhiki kuu, na tutakapokuwa tukiendelea huko mbele utaona hasa katika kitabu cha Ufunuo inazungumza ni wale waliotoka katika dhiki kuu ambao watakuwa wakilia wakasema, wanamlilia Yesu, wanasema tuokoe, wanasema yani Yesu anakuja kuwafuta machozi, lakini wametoka katika dhiki kuu. Na kwa hiyo tutakwenda kuifafanua baadaye. Kwa hiyo wewe hang tight, tutakuja kuliona huko mbele, lakini kwa jibu lako fupi ni kwamba hapo mauti yatakuwepo.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Sana sana kwa swali zuri hilo dada yangu Emiliana kutoka pale H-Town, na jibu zuri kutoka kwa mwalimu. Tuna muda mchache na ningesisitiza kama mtu una swali uchangamke kwa sababu mbili. Ya kwanza, muda kwa hivi sasa kama unatotoroka hivi, na cha pili, sehemu ya pili itachukua muda kidogo kuja hewani kwa sababu ya ratiba zetu za vipindi. Tumeshoneka vizuri mpaka almost December. Kwa hivyo nafasi ya sehemu ya pili ambayo haikuwa ratiba itachukua muda kuja. Kwa hivyo wakati bado unakumbuka somo hili fresh, usibaki na swali. Alama ya nyota nambari 6, mwalimu ipo hewani. Karibu. Kumbuka basi unabonyeza mara moja tu. Kuna watu wawili mmebonyeza nafikiri mara mbili, nimeona katika queue and then mkarudi katika mute. Angalia simu yako, unabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu. Unakutoa katika mute, utaweza kuwa hewani. Karibuni, tuna dakika kama 3 hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu Mama Kioma.
Amen. Amina, asante sana Pastor Lwela kwa mafundisho haya. Mimi nina jambo la kuuliza ambalo watumishi wengine wa Mungu, clip nyingi zinapita, tunaambiwa kwanza Yesu yu karibu kuja, alafu ishara ni kwamba hii issue ya vaccine, ndio kwenye hiyo vaccine ndani yake kuna ukishachanjwa ni kwamba umeshapigwa muhuri ule wa 666. Sasa sijui mtumishi unasemaje hapo mchungaji? Je, ni kweli wanasema hii ndio alama kabisa ya mpinga Kristo ile ya 666? Ukishapiga vaksini basi umeshagongwa hiyo alama.
Amen, amen. Amen.
Amen.
Ya, niendelee mtumishi Jerry, niendelee kujibu au?
Karibu, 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 dakika 2.
Amen, amen. Asante, asante sana mama yetu Mama Kioma Tulibako. Mungu akubariki sana kwa swali zuri kama hilo. Habari ya chapa ya mpinga Kristo, Biblia inazungumza habari itawekwa kwenye mkono hapa au kwenye paji la uso. Kwa hiyo ndivyo inavyozungumza kwenye Biblia, kwa sababu atakapokuja mpinga Kristo itafika mahali ambapo huwezi kuuza, huwezi kununua, lakini itawekwa mahali fulani. Ila sasa ni hivi, ni kwamba itafika mpinga Kristo sasa hivi mpinga Kristo hajazuka kuonekana, atakuwa yupo. Hii itakuja kutokea kama tulivyosoma, nilivyosoma, ambayo itakuja kufafanulia baadaye, lakini ninachozungumza kwa hii COVID haimo jibu la haraka ambalo naweza nikakupa hii sindano hii haimo. Inaweza ikatengeneza kama ni mazingira yanayokuja huko mbele baadaye, kwa sababu unaweza mtu tuwe na kutengenezewa identity na kila, lakini hii kwa majibu mepesi na haraka, hii siyo yenyewe kwa sababu zifuatazo. Neno la Mungu linazungumza kwamba katika lile juma la 70 ambalo utakuja kulidadavua siku za mbele, hapo mpinga Kristo ndipo atakapozuka na ataamrisha kwanza kukomesha sadaka na dhabihu, na atasema aabudiwe yeye mwenyewe badala ya Mungu. Sasa pale ndipo kila kitu kitaamrishwa kwamba everything lazima viende kupitia mimi. Na Biblia inazungumza habari ya 666. Nitakuja kuifafanua baadaye maana ya 666 huko utakapofika huko mbele. Kwa hiyo hii COVID haina, sindano ya COVID haina 66 ndani yake, lakini ni kipindi cha mpinga Kristo. Lile chukizo la uharibifu tulilolisoma pale litakapokuwa limesimama pale, haya mambo yataanza kutokea na tutaona itakuwaje. Kwa hiyo kwa hii sindano haimo kwenye mahesabu ya mpinga. Inaweza ikawa ni maandalizi huko mbele ya safari, lakini haimo kwenye mahesabu ya mpinga Kristo. Kama anaweza kaandaa ikawa ni programming huko mbele kaja, lakini kwa hapa sasa hivi haimo, kwa sababu mpinga Kristo hajasimamishwa kwenye chukizo la uharibifu. Kwa hiyo hii sikutishe wala isikubabaishe. Hiyo ni kwa ufahamu wangu na kwa mafunuo yangu, hapo hakuna chapa ya mpinga Kristo mpaka atakapokuwa amejitokeza. Hilo juma la 70 hilo ndio litatoa mambo yote hayo, mambo ya chapa. Amen. Na hatujafikia huko.
Amen.
Amen.
Amen, asante. Amen, asante sana.
Amen.
Asante sana kwa jibu zuri hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kabla ya hapo, Mama Kioma, tuko sawa? Nafikiri tuko sawa. Basi tuendelee, nimekusikia dadangu.
Sikia amejimute.
Yep.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu, endelea. Amen. Karibu dada Lois.
Nimeshaelewa, asante sana bwana.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Rwela. Najua masomo ya unabii sio rahisi sana kuelewa, yanatakiwa muda kweli, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Mimi nataka niongezee kwa Mama Kioma. Kwanza, hii vaccine watu wanaipelekea hivyo kwa sababu ya mtazamo wa wanadamu, lakini unaposoma kabisa kwenye Ufunuo wa Yohana hiyo sura ambayo inasemea 666, kwanza mpinga Kristo watu watabandikwa kwenye paji la uso na ni mkono wa kuume. Sasa hivi vaccine tunachoma mkono wa kushoto. Kwa hivyo watu wanaweza kujichanganya kwa sababu ya kutokuelewa maandiko. Ndio maana kadri tunavyokwenda, tunavyoendelea kujifunza, Roho Mtakatifu aweze kutusaidia kuelewa, maana kuna watu ambao kwa sababu ya kutokuelewa wanajichanganya, lakini mpinga Kristo yupo anatembea kisirisiri, kwa sababu hali halisi kama alivyofundisha mtumishi wa Mungu jana kwamba manabii wamekuwa wengi, lakini majibu yako kwenye hiyo Mathayo 24. Tunaposoma kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu unaweza kuelewa. Chapa hiyo ya mnyama itakuwa kwenye paji la uso na kwenye mkono wa kuume. Vaksini tunachoma mkono wa kulia. Na ndio machache kidogo ambayo nataka kuongea. Amen.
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 Asante sana kwa changizo zuri hilo kutoka kwa dadangu Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Nafasi ya upendeleo kwa mtu mwisho kwa siku ya leo. Basi nafikiri kwa ukimya huo tunapata nafasi nzuri kabisa kuweka nukta kwa siku ya leo. Labda kuongezea hapo alichozungumza dada Lois na alichozungumza mwalimu na mama Kioma ile 666, kwa wale wengine ambao wanawezekana hakuna vichwa hapo. Ufunuo 13:18 imezungumza kidogo katika hicho, lakini unaweza ukasoma kitabu kizima cha Ufunuo ili uweze kuona hivyo vitu vinatokea wapi kwa wale ambao wanakuwa wanatatizwa na matukio kama haya. Basi tunaomba tuchukue nafasi kufunga kwa siku ya leo. Nimshukuru dada yangu Emiliana kutoka pale Houston, Texas kwa swali, Mama Kioma kutoka pale Dallas, Texas kwa swali, na dada Lois kutoka pale Wichita kwa changizo ya swali lile la Mama Kioma. Na vile vile basi kumshukuru Mungu tena kwa nafasi kuweza kuwa nayo kwa siku ya leo kwa somo zuri kabisa hili kutoka kwa mchungaji GilbertRwela wa kanisa letu la Umoja pale Houston, somo zuri kabisa la kusisimua.
Sehemu ya kwanza naweza kusema ya somo hilo la majuma 70 ya Daniel. Kabla hatujatawanyika, nitamkaribisha mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua, atatoa nasaha zake na kutuarisha kipindi kwa siku ya leo. Lakini dawati linachukua nafasi hii kupenyeza tangazo letu moja. Niseme hili ni tangazo la huduma nzima hii ya Umoja kwa wale ambao inawezekana huwa mpate nafasi kushiriki katika vipindi vyetu vya prayer line, lakini inawezekana makuja zaidi katika Bible study. Basi kanisa litakuwa na huduma nzuri kabisa ya kipekee Jumamosi hii online kupitia Microsoft Live ya kusimika viongozi wa huduma hizi za Umoja. Watakuwa ni viongozi wa aina tatu. Watakuwa ni viongozi wa huduma nyingine za kawaida za kanisa, watakuwa ni viongozi group la pili wa board ya kanisa la Umoja, na vile vile basi tupate nafasi adimu kabisa ya kuweza kupata nafasi ya kushuhudia mchungaji mmoja mteule akisimikwa kwa mchungaji rasmi wa makanisa haya ya Umoja. Ratiba pamoja na files zitafuata nafikiri kesho anytime. Tafadhali kuwa katika breakdown. Huduma hiyo itakuwa ni masaa takriban 3, itaanza saa 7 za mchana kwa saa za pale Texas, na tunategemea kufunga huduma hiyo saa 10:10 kwa saa za pale pale Texas. Ratiba kama nilivyosema itafuata muda mfupi ujao pamoja na flyer. Tafadhali jipange ili tuweze kuwa pamoja katika huduma hiyo. Ni huduma ya kipekee kabisa. Wengi huwa mpate nafasi ya kuona huduma ama niseme service ya mchungaji ambaye anasimikwa huwa inakwenda vipi, mchungaji mteule. Na kama tulivyosema, jina lake bado lipo katika maombi, liko katika mabano. Kuwa mvumilivu, utapata nafasi ya kupata jina lake siku ya kesho. Basi baada ya hapo, naomba nimkaribishe mchungaji kiongozi Pastor Absalom Nasua kwa nasaha, tangazo la kuongezea na kufunga kipindi. Karibu mchungaji.
Amen. Asante sana. Basi nichukue nafasi hii tena kushukuru dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana pamoja na timu yake nzima, Brother Jerry na watu wengine kwa kazi kubwa mnaifanya. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Jambo la pili, nimshukuru sana mtumishi wa Mungu Pastor Rwela kwa jinsi ambavyo ameanza somo hili zuri la baraka na mafanikio, na kama ambavyo mmesema, endapo Mungu atatupa nafasi nyakati zozote, wakati wowote, basi tutaendelea na sehemu nyingine. Mungu akubariki sana Mchungaji Rwela.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi niende kutoa baraka za mwisho. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa nasaha zako na kutualisha kipindi siku ya leo kwa sala ya jioni. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony, tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Kumbuka basi wiki ijayo ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi, na unafahamu katika kipindi chetu basi tunakuwa tuna kipindi kile cha maswali majibu mwanzo mpaka mwisho. Tunakusisitiza ikiwezekana uweze kutambulisha maswali yako mapema kabisa ili tuweze kuhakikisha kwamba kipindi kinakwenda vizuri. Mara nyingi maswali yanakuja kupamba moto dakika za mwisho, mwanzoni kinakuwa kidogo kinapoa. Kwa hiyo tafadhali, kama una maswali yako hata sasa hivi unaweza kutuma kwa kiongozi yoyote wa kanisa, hususan kwa dawati hili la Umoja Bible Study, ili tuweze kuweka katika lineup ya siku hiyo. Bible Study kama nilivyosema itakuwa ni maswali majibu wiki ijayo. Prayer line itaendelea kama kawaida katika vipindi vyake vya kawaida katika namba yao ile kawaida kuanzia saa 12 asubuhi kwa pale Texas. Tunatakia wote amani Bwana, tukutane tena katika vipindi vijavyo, na kumbuka basi ya sala ile ama niseme ibada ile muhimu kabisa maalumu Jumamosi kama kawaida.